Suzana Ndekeja na Josiah Athmani ni wanandoa wenye historia ya pekee maishani. Ni wanandoa waishio na ulemavu wa macho. Wawili hawa wana familia ya watoto wanne, watatu wakiwa na ulemavu wa macho na mmoja pekee ndiye mwenye uwezo wa kuona. Safari yao ya mapenzi ilianzia pale walipokutana katika gari la abiria, wote wakiwa wanatokea jijini Mwanza walipokwenda kutafuta riziki.
Pale tukakutana kwenye gari, ndio akanipa namba, nikachukua namba yake, nikafika nyumbani nikambipu, ndio akanipigia. Tukaanza kuongea kuongea kuongea, baadaye nakubali, nikamruhusu akaja nyumbani toa uchumba, katoa uchumba mpaka ikafika mahali akanileta nyumbani kwao, ni hapa Maega.
Kutomuona sio sababu, nimuona kwa sauti tu. Kama tunavyoongea sasa hivi hapa mimi na wewe. Sikujui ulivyo, umevaa nini, ni sauti tu ilinitosha kabisa. Ila kidogo wanaume tuna tabia ile nzuri nzuri. Ninyosha mkono nikamgusa. Sehemu za shingo nikasema kumbe uko barabara wewe, uko fiti. Basi nikamwambia wewe unafaa sasa kuwa na mimi wewe. Na shingo lako naona shingo lako refu ili linatosha kabisa.
Bwana Josiah hakuona tatizo kulibeba jukumu la kulea familia sababu mapenzi yalimjaa.
Nikasema mimi niko tayari, familia haina sababu, ninakutaka wewe. Ukija wewe na familia yote itafika kwangu na nitaishi nao kwa amani kama kawaida.
Maisha ya wanandoa hawa yanazongwa na changamoto kadha wa kadha, ambapo wanakiri kuwa wamechoka kuomba, wanahitaji kujenga uchumi wao.
Maisha tu ni ya kuhangaika, kwenda kunyosha mikono kwenye watu. Kipata 300, 200, unaiunga, ndio unanunua unga, unakula. Majukumu yote ya mama nyumbani nayafanya. Uwe unaosha hiki, uwe unafua hiki.
Changamoto ni familia zetu kusoma. Hiyo ndio changamoto kubwa. Tunapambana. Yeye alipambana, Mungu akabariki akapeleka huyo wa kike mmoja. Sasa na mimi napambana sasa kupeleka huyu wa nini wa kiume mmoja. Ndio mpambano wangu huo, na huyu sose mwenyewe. Tupate angalau nguo, mavazi, kwa sababu kula kuna karo na nauli ya kumpeleka, kwa sababu nampeleka mimi mwenyewe na kurudi mimi. Siombi ombi hivi hivi tu kwa sababu ya kula na kushiba. Hapana. Napambana hivi. Ndio maana mtu wa mama kwenda huko Matalime mara wapi mara wapi kusudi akazunguke, kwanza nipate site, yani flame. Nilikuwa nataka mashine ya kusaga na kukoboa. Kusaga na kukoboa.
Hali ya kuzaa watoto wenye ulemavu wa macho kama ilivyo kwa mzazi, mtaalamu wa magonjwa ya macho katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu, Dr. Juma Katwale, anaeleza kuwa inaweza kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Uwezekano ni hizo tu sababu mbili hasasa kuu, kwamba aidha ni magonjwa ya kurithi kwenye familia ya huyu mama au ni magonjwa ya kuambukiza. Na magonjwa ya kuambukiza hasasa ambayo yanasababisha sana upofu ni maambukizi ya virusi vinaitwa rubela. Kwa hiyo na rubela au virusi wanaingia kwenye mfumo wa damu na wanakwenda kwenye ogani mbalimbali ambazo sasa kwa mtoto ambaye ana shida ya amepata infection ya rubela au akiwa kwenye tumbo la mama yake atapata shida za macho, lakini pia atapata shida za moyo. Kwa hiyo maana atapata hizo kama atazaliwa kipofu, lakini pia mara nyingi akichunguzwa kama ana maambukizi ya rubela atakuta pia na shida za moyo, au wakati mwingine huyu mtoto atakuwa pia hasikii. Mara nyingi wanakwenda pia kwenye ogani za masikio. Kwa hiyo maana yake atapata shida za moyo, atapata shida za macho, lakini pia atapata shida za masikio, kwamba huyu mtoto atakuwa kipofu, huyu mtoto atakuwa hasikii vizuri, lakini pia uwezekano kabisa kwamba huyu mtoto akawa na matatizo ya moyo kama amepata maambukizi ya rubela. Na yale maambukizi hayajawahi kutibiwa, na ndio maana anarithisha watoto wake.
Licha ya changamoto wanazopitia, wanandoa hawa bado wanapambana kuendesha maisha yao na kuhakikisha kuwa watoto wanapata mahitaji. Hili ni funzo tosha kwa watu wote kukabiliana na changamoto za maisha. Samira Yusuf, Mwananchi Digital.